Na kwa siku ya pili hii leo, mashabiki wa redio mbalimbali zinazomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services wameendelea kukutana na watangazaji wa vituo hivyo kwenye misafara inayozuru sehemu tofauti humu nchini. Misafara hiyo ikirejelewa baada ya kutatizwa na janga la Corona na kutua katika maeneo ya Kakamega, Laikipia, Nakuru na Siaya.
Hali ilikuwa hivi maeneo ya magharibi mwa nchi, kaunti ya Kakamega, nyimbo za kukata na shoka,
Mulembe nende Sulwe.
huku mashabiki wakipata nafasi ya kukutana na watangazaji wanaowaenzi wa stesheni za Royal Media Services, Radio Citizen, Sulwe FM, Vuuka FM na ile ya Mulembe FM. Watangazaji wakifurahia kukutana na mashabiki baada ya kuwakosa kwa muda wa miaka 2. Hii leo msafara ukifika maeneo ya Standikisa, Kilingili, Luanda, Sabatia, Butere, Mumias na Shimbale. Na hata kama hali ya anga ilikuwa tata, mvua haikuwazuia mashabiki kujitokeza kwa wingi kuwashabikia watangazaji wanaowaenzi. Katika eneo la Nyanza, hali ilikuwa vivyo hivyo, mashabiki wakijitokeza kulaki msafara wa Radio Ramogi. Hapa pia mbwembwe baada ya wasikilizaji kukutana na wanamuziki na watangazaji kwa mara ya kwanza kwa muda wa miaka 2.
Sana kwa sababu siku hii ya leo ni siku sisi kama watangazaji tuko na furaha isiyo na kifani kwa sababu tumepata nafasi wa kujitokeza angalau tuende tuone wasikilizaji wetu. Na siku hii ya leo tumepiga kambi Kisumu County na tumekuwa tukizunguka.
Na kwa kuwajibika kwa jamii katika msafara huu wa Royal Media Services, wakazi wakaraiwa kujiandikisha kama wapiga kura.
Hii ni kituo cha Ramogi FM. Leo tumekita kambi Kisumu County. Kwa sasa niko Muhoroni na tena tunazidi kueleza jinsi watu wanavyoweza kujiandikisha kama wapiga kura. Tuko na masiku chache sana na tuna
Msafara huu unatarajiwa kukita kambi maeneo tofauti tofauti ya kaunti ya Siaya hapo kesho. Na katika eneo la kati mwa nchi, mashabiki wa Inooro FM katika kaunti ya Laikipia na ile ya Nakuru pia wakipata wageni mashuhuri.
Tunafurahia mambo ya Inooro sana na Radio Citizen, na tunashukuru sana director wa Royal Media Services Mr. SK Macharia kwa ile jambo anatufanyia na kuwa na mawasiliano mzuri kwake.
Msafara huu hii leo ukifika katika mitaa ya Marmanet, Gatundia, Rumuruti, Sipili, Kinamba, Kirandi, Kwa Wanjiku, Kiamaina, Subukia, Kibazi, Maili Kumi, Heshima, Karandi, Muthengera na White House.
Umepokelewa vizuri sana sana sana. Utakumbuka kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi na tunapoenda mitaa mbalimbali, tunapozungumza na wasikilizaji mbalimbali, pia tunawakumbusha kuwa ni wakati wa kukaa na upendo, ni wakati wa kupendana, sio wakati wa vurugu, sio wakati wa kuwa na rabsha, ni wakati wa upendo.
Ziara za msafara huu hapo kesho zikielekezwa kaunti ya Nakuru.
Imagine wanawake wanapatanga shida. Imagine.